Tazama.
Aha.
Mambo ya kuzunguka zunguka karibu na mto utazama.
Ah, hapo hamna kitu hapo.
Mhm. Wewe sasa umekosea blaza.
Ah,
Nisikilizeni, nisikilizeni kina
Mhm.
hamna.
baba. Hata nyie kina mama.
Hapana. Lakini hapana.
Chochote mnachokitaka ni lazima utainama.
Mhm.
Kabisa.
Hapana.
Unaweza ukanyanyua kitanda lakini
Ehe.
Kama utanyanyua kitanda, sasa wewe utaanza kuleta mambo ya kuanza kuvimba.
utakuwa bouncer.
Fani nyingine ni za watu wengine blaza. Weka hapa wawakilishi watu wa kitaa.
Sasa kujaribu. Sema big shout out zenu kwa mshikaji wetu
Usijaribishe. Jasper Kido.
Kido Jasper.
Just
Jasper Kido.
Yeah.
yeah.
Da, Mnyamwezi
Jasper Kido amezungumzia vitu vingi sana.
kapiga mastanza.
Amezungumzia vitu vingi sana na tumeona jinsi gani ameweza kuwakilisha mawazo yake kupitia kipaji ambacho anacho. Mimi nilishika kitu kimoja, aliongelea maadui watatu ambao marehemu baba wa taifa aliwazungumzia, aliwataja katika ushairi wake. Inawezekana na wewe ukawa ni unaandika ushairi mzuri sana, basi ni nafasi yako kutumia ushairi wako kulijenga taifa. Au vipi?
Sema mimi nimependa ile line ambayo alikwambia kwamba hivi city scanner au ambako wanamsubiri kiranja apite kwa gundi gundi sijui kufanya nini, alafu
Wanapicha picha viraka. Wanasiba siba.
Viraka, good.
kubandika bandika yani. Yaani mpaka mnene apite kwanza, alafu sasa ndo kamchukua mashine zile mtengeneze, alafu ndio mwape mwasaidie kina mama nini, muone kila kitu kinaenda sawa.
Aha. Alafu ndio mwanze kuendelea.
Unaita kina Nixon, unawapa bahasha nini, wanasifia sifia pale.
Mhm.
Wanasikia kwamba mzigo umefanyika ule. Endeleeni.
Alright, basi kama ndo unajiunga na sisi Team Ndoto Kubwa, tuko hapa kila Jumamosi kwa ajili ya kuwakilisha vijana wowote waliokopo ndani ya Tanzania. Na
Yep.
Yeah.
siku ya leo tunazungumzia ni jinsi gani vijana na wabunge tunashirikiana katika kuleta maendeleo.
Mheshimiwa Spika.
Yeah, how do we cooperate with the members of the parliament to foster development in our country?
Yes. Ni vipi vipi tunaweza kujichanganya changanya na wanene kuhakikisha kwamba vitu tunaleta kila kitu kinakuwa mzuka ama vipi?
Hivi watu kama wanaingia bungeni?
Mi sijui wanapita mlango gani.
Of course.
Sikiliza, mi sasa nakupa story wiki ijayo nazama mjengoni.
Yaani
Mgeni. Woo!
Sasa
Labda kama unaingia kwenye
Unafanya kitaa mjengoni?
alafu nimeambiwa kwamba ma t-shirt nini hamna.
briefcase, sijui kama unaingia hivi hivi. Viduku
Suti nayo.
Sasa
je? Viduku.
kuanzia wikini kwanza big shout ziende kwa Naz kuhakikisha kwamba
Takusindikiza kufanya shopping.
Designer.
hivi nimepiga bonge moja leo nimempa kazi moja tu, nimemwambia sikiliza, nenda kamtafutie brother shati ambayo itamkaa. Akaanza kunipigia simu, brother unavaa size namba ngapi?
Tamtoa.
Nikamwambia hivi kila siku nakaa na wewe, tafuta shati leta nivae.
Alright. Kama nilivyosema tunazungumzia uhusiano au ushirikiano kati yetu sisi na watu ambao tumewachagua. Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja bali na jamii nzima.
Yeah.
Vijana ni asilimia 67 ya Watanzania wote, hivyo tuna mchango mkubwa sana katika kusukuma gurudumu la maendeleo.
Kabisa.
Baada ya kuchagua wabunge tunaowataka kutuwakilisha bungeni, tuna wajibu wa kushirikiana nao katika michakato ya elimu, afya, mazingira, miundombinu, ulinzi, ushirikishi na kadhalika.
Mm-hmm. Yeah.
Aidha, tuna nafasi ya kupeleka mawazo ya kimaendeleo kwa wabunge wetu kwa kuwa kila jimbo, nasisitiza, kila jimbo lina ofisi ya mbunge.
Wanakaa.
Tusisubiri wao watengeneze mawazo na kutuletea kwa ajili yetu, bali sisi tutengeneze mawazo na tushirikiane nao katika utekelezaji.
Yeah.
Lakini pia mimi nasema kuna baadhi ya wawakilishi wetu, namaanisha wabunge au wawakilishi wa sehemu mbalimbali, wana mawazo ambayo yanashirikisha vijana moja kwa moja kiasi kwamba inakuwa inawasaidia sana kuweza kuwa inasaidia kuamua kiuchumi.
Mm-hmm.
Big shout out ziende kwa mtu kama nitoe mashavu.
Okay. No.
Ah, mna.
Mashavu
Mashavu
Mashavu hamna hapa.
unatoaje?
baki nayo.
Alright, kwa hiyo sisi tuko studio pamoja na wewe uko nyumbani, tutaenda kudadavua kiundani ni jinsi gani sisi vijana wa Kitanzania tunashirikiana na wabunge wetu katika kuleta maendeleo.
Fanyia hivyo.
Studio niko na vijana ambao wametoka katika asasi ama jumuiya mbalimbali za vijana ambao wao kwa namna moja au nyingine wana njia ambazo wanazifanya ili kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ninaye Karim Magimba.
Hmm.
Karim?
Huyu hapa.
Yes.
Karim Magemba.
Karim anatokea Tandale Youth. Yeye ni katibu wa Tandale Youth. Kwa hiyo Tandale, stand up.
Tandale, stand up.
Mbona usimami Najma?
Tanzania.
I'm from Tandale.
Simama basi. Stand up manake.
Nothing.
Kwanza nakupa sifa mbili za kukaa Tandale.
Zipi?
Kwanza, lazima unajua jinsi ya kushika simu yako kwa sababu anytime kinaweza kika.
Ehe. Najua hivi.
Unashikaje simu ukiwa Tandale?
Okay. Mwingine anaitwa Neman Karani. Neman Karani blaza hapa, yeye ni mwenyekiti wa Tandale Youth pia. Kwa hiyo leo tuna wawakilishi kutoka Tandale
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 wametisha.
kama leo Lucas yani Sasa leo hawa ndio itabidi wawatetee.
University.
Hapa tuna mwingine anaitwa Faustin Magoti. Faustin yeye anatokea Environmental Foundation for Development.
Okay.
Kwa hiyo anadili na mambo ya mazingira nini. Kuna namna ambayo atatuelezea vijana tunashiriki vipi katika kujenga mazingira yaliyokuwa bora. Wa mwisho anaitwa Hilary Mbonde. Yeye anatoka katika Project Inspire. Atatuelezea kiundani Project Inspire ni nini na inafanya kazi
Wow.
Inspire kina nani?
gani na vijana katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo so far tutazungumza mengi sana.
Kwamba hivi vitu ambavyo tunavizungumza wala sio kwinini. Yaani kwamba tunakuja sura ni
Samahani, ngoja nikuulize, umekunywa nini leo?
Atakuwa yale maji ya baridi yale.
Hapana, juice.
Kama simuelewi.
Kwenye dispenser yale, unajua?
Juice.
Kama sikuelewi blaza.
Sema tu juice ya nini?
mekunywa kofi.
Ah, basi.
Sio kofi la kibao. Ukawi kurusha.
Alright, kabla tujaenda katika mazungumzo ya moja kwa moja kuhusiana na ushiriki wetu wa vijana na wabunge katika kuleta maendeleo, tutaenda kufanya game yetu ya Baloon debate. Nina upande wa kulia na nina upande wa kushoto. Naomba mfikirie jina ambalo mngependa kutumia alafu mniambie. Alafu upande wangu wa kushoto mtaniambia pia jina ambalo mngependa kutumia. Tunaenda kufanya Baloon debate, ambapo Baloon debate tutakuwa tunaongelea hasa, hatuendi mbali na topic yetu ya siku ya leo. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nitawapatia karatasi, alafu watasema karatasi zao zinasoma nini, kisha nitawauliza swali, alafu mwisho wa siku utapata mshindi ambaye ataondoka na ushindi tu, yani kutoka Ndoto Kubwa.
Ah.
Kwa hiyo mjipange vizuri.
Kuna kitu.
Mngependa kutumia majina gani?
Sisi tungependa kutumia jina la Tanzania Huru.
Tanzania Huru.
Tanzania huru.
Huru au uhuru?
Huru.
Huru.
Tanzania Huru.
Okay.
Amen.
Wasakatonge.
Wasakatonge. Hapo Wasakatonge.
Eh.
Okay.
Wasakatonge.
Wasakatonge kuna kitabu kinaitwa, kuna poem inaitwa Wasakatonge nilisomana.
Aha. Okay, kabla tujaanza ningependa kumtambulisha Chief Timekeeper, atakuwa anatuambia muda kama umeongea ndani ya muda ambao umepangwa.
Yeah.
Alafu nina Chief Judge ambaye yeye ndo ambaye anatupa marks za nani mshindi leo katika Ndoto Kubwa ya siku ya leo.
Kwa hiyo jitahidini angalau matabasamu yenu, mnihonge matabasamu yenu kidogo ili niweze kuhakikisha kwamba
Lakini nadhani mimi ndo zaidi natakiwa niongoe zaidi kwa sababu muda. Yeah.
Aha, Edgar?
Mimi nitakuwa administrator tu. Nitakuwa nahakikisha
Administrator. Leo una swag za wapi? Maana last time ulikuwa na swag za
Kwa hiyo umebadilisha, Edgar.
leo nina swag za Sinza tu.
mbele. Sinza tu.
Wala sio mbali pale tuko wajanja.
Umebadilisha leo.
Alright, mko tayari tuanze Baloon debate?
Tupo tayari.
Okay, ninawapatia check zenu.
imenikumbusha mbali.
Okay, tutaanza na timu Tanzania Huru. Niambie karatasi yako inasoma nini?
Karatasi yangu inasoma afya.
Afya. Okay, swali lako ni hili. Wewe kama kijana unashiriki vipi kuboresha sekta ya afya katika jimbo lako? Nitarudia. Wewe kama kijana unashiriki vipi kuboresha sekta ya afya katika jimbo lako? Una dakika moja tu.
Mimi kama kijana nashiriki kwa namna tofauti. Cha kwanza najaribu kuwaweka vijana pamoja katika kushiriki katika swala la kubwa la kuweka swala la afya vizuri. Kingine nashiriki katika swala la uboreshaji makazi ikiwepo usafishaji wa mitaro kwa kuorganize vijana pamoja.
Muda.
Kingine ni
Muda umeisha.
Amejitahidi lakini.
Umejitahidi lakini.
Hajajitahidi.
Tanzania Huru
Mimi administrator nasema nimejitahidi.
Hapana.
amejibu, lakini muda naona umeisha. Ha, twende katika Wasakatonge. Karatasi yako inasoma nini?
Umejitahidi jamani.
Karatasi yangu inasoma mazingira.
Mazingira. Okay, swali lako ni hili. Sogea kidogo blaza. Mbunge wako amepata hela ya mradi wa kuboresha mazingira. Anakuomba umpatie wazo zuri la kufanya. Je, utampatia wazo gani? Nitarudia. Mbunge wako amepata hela za mradi wa kuboresha mazingira. Anakuomba umpatie wazo zuri la kufanya ili kuboresha mazingira ya jimbo lako. Utampatia wazo gani? Una dakika moja tu.
Bunge wake mtakatifu.
Wazo la kumpatia ni kwamba katika wilaya yetu ambayo, katika jimbo letu ambalo tupo, kuna uhaba sana wa miti. Kwa hiyo nafikiri kama mbunge wetu anaweza akawekeza katika upandaji wa miti itapendeza sana.
Okay, na dakika moja.
Yeah.
Hiyo ndio round ya kwanza. Chief Judge, tuambie round ya kwanza imekwenda vipi?
Round ya kwanza Tanzania huru, ambayo mimi nimeandika TZ huru, wameondoka na mzigo wa max 9.5, na maanisha 9.5. Wakati huu unaandika Wasakatonge wameondoka na mzigo wa max 7.
Okay. Kwa hiyo round ya kwanza mshindi ni Tanzania Huru.
Hey, yani uko sawa kabisa.
Alafu wewe timekeeper
Alright, makofi. Mbona mwapigie, msio ma haters.
msio na wasi.
Chief Judge, kweli leo uko vizuri.
Okay, tunaenda katika round ya pili. Karatasi yako inasoma nini?
Karatasi yangu inasoma miundombinu.
Miundombinu. Okay, swali lako ni hili. Mfano, mifereji imeziba, Daraja limevunjika katika eneo unaloishi. Wewe kama kijana utachukua hatua gani? Nitarudia. Mfano, mifereji imeziba, daraja limevunjika katika eneo unaloishi. Wewe kama kijana utachukua hatua gani? Una dakika moja tu.
Kwanza kabisa kama kijana nitatoa taarifa kwa uongozi wa serikali ya mtaa. Baadaye serikali ya mtaa wanaweza wakapeleka uongozi wa juu. Lakini pili, kwa kesi ya mitaro kama imeziba, kama kijana naweza pia nikachukua jukumu la kuorganize vijana wenzangu na tukaweza kusafisha.
Muda.
Unazibua yani.
Yeah,
I say hiyo ni
Mitaro.
tukazibua.
uongo.
Wewe Najma ndio huwezi kuzibua.
Ni jibu lake bwana.
Watu wengine tunazibua.
Hiyo ni poa.
Okay, umejibu ndani ya muda. Tunaendelea upande wa pili wa Sakatonge. Karatasi yako inasoma nini?
Elimu. Elimu.
Elimu. Swali lako ni hili. Wewe ni mhitimu na umepokea simu kutoka kwa mbunge wa jimbo lako. Anakuambia nenda kajitolee kufundisha katika shule iliyopo jimboni kwako. Je, utamjibu nini? Nitarudia. Wewe ni mhitimu na umepokea simu kutoka kwa mbunge wa jimbo lako. Anakuambia kajitolee kufundisha katika shule iliyopo jimboni kwako. Je, utamjibu nini? Una dakika moja tu.
Unanieyusha tu.
Kiukweli kutokana na guswa na system ya elimu jinsi ilivyo, nitajitolea kwenda kufundisha.
Bure bure.
Ndio bure bure. Ila lazima kuwe na mazingira yatakayoniwezesha mimi kwenda kufundisha kwa sababu kutahitajika vifaa.
Muda.
Kwa hiyo mwisho wa siku, lakini kikubwa nitachofundisha ni uzalendo katika swala la elimu, lakini pia nitamtumia mbunge yule yule
Alafu wewe una hate wewe.
Jamani, muda umeisha.
aloniomba.
1 minute.
Muda umeisha.
Alafu huyu timekeeper huyu nahisi kwanza una saa?
Ana saa.
Hapana, ninayo.
Una saa iko wapi?
Mimi na wasiwasi na timekeeper.
Hii hapa.
Saa yako sio ya kuchora.
Saa yangu sio kucheza.
Basi nimeshakuelewa.
Alright. Hiyo ndio ilikuwa raundi ya kwanza na raundi ya pili katika Baloon debate.
Nimeshakuelewa.
Sasa Chief Judge, tupatie mshindi wa raundi zote mbili.
Asante sana. TZ Huru waliondoka na mzigo wa max 8. Wakati huo Wasakatonge wameondoka na mzigo wa max 7 tena.
Ah, alafu mimi na
Kwa hiyo ukipiga hesabu pale tuna 15 na nusu. TZ Huru wana max 17 na nusu, sorry. Lakini pia TZ Huru wana mzigo wa max 17, wakati Wasakatonge wana mzigo wa max 14. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tushashuhudia kwamba hivi Tanzania Huru imeongoza kwa max 17.
Yeah, makofi basi.
alafu kuna tabia washindi wanatokega upande huu tu. Ila mimi
Wewe unapata.
So sema wewe mwenyewe
napotezea judge, napotezea.
Hapana.
sababu unajipanga. Next time Amia.
Lakini labda kwa sababu mimi nikikaa huku, 'cause mimi I'm blessed, kwa hiyo watu wanaokaa upande wangu lazima washinde.
Basi. You're blessed with bad time management.
Okay, tumeshampata mshindi kutoka Tanzania Huru.
I accept.
Sasa nadhani ulikuwepo nyumbani una mengi ambayo unataka kutuambia kuhusiana na jinsi gani unashirikiana na mbunge wako katika kuleta maendeleo.
Yes.
Najma Juma yuko kwa ajili yako hapa sasa. Naj, tuambie nyumbani wanasema nini?
Okay. Nyumbani wana mengi ya kusema, na kutoka Facebook page yetu inaitwa Uchaguzi 2015 TZ. Swali letu lilikuwa ni hili: ni jinsi gani vijana na wabunge tunashirikiana katika kuleta maendeleo ya taifa letu? Na haya yalikuwa ni maoni ya watu kutoka Facebook.
Asante.
Johari Lugenge kutoka Tarime TC anasema, mi nashauri muda huu uwe wa kazi bila kujali itikadi za vyama. Hassan Kiloko, wafanye kazi sio kulala kwenye viti pale bungeni.
Wape wape vidonge.
Kutoka Kikale Kibiti Pwani. Huyu ametokea Pwani, anajua kusuta huyo. Faraji Amadi Faraji Ahmad, mfumo wa ndio bungeni upotee kabisa, kwani wakiendekeza bungeni patakuwa na viongozi wakubwa wote kutoka chama kimoja chenye wabunge wengi na hatimaye kuibuka mfumo wa kujuana miongoni mwao.
Kuzera bungeni vipi? Kusimama na kuondoka.
Badala yake, anasema badala yake viongozi wa juu wote wapatikane kutokana na sifa zao za utendaji kazi bila kujali anatoka chama gani, hapa kazi tu. Amesema hivyo Faraji. Ezekia Mwakalinga kutoka Facebook anasema mbunge asione kuchaguliwa ndio kumaliza kila kitu, inabidi aanze kuchukua matatizo ya wananchi na kuyashughulikia. Ezekia Mwakalinga anatokea Tanga. Hayo ndio ilikuwa ni maoni ya watu kutoka Facebook.
Ingekuwa ngoma hapo ya kuweka hapo. Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema.
Nani anakula hicho kidonge?
Mimi sijui hizo nyimbo. Anyways, najua kuna kitu nataka kusema, lakini nadhani ni muda wa kwenda break fupi, alafu tukirudi naje tuendelee kusoma message zenu ambazo mmetutumia kupitia Facebook, Twitter na Instagram.
Bado, I think, yeah.
Ila let's go for a short break.
Yeah.
Tutaendelea kuwapa.
Ni mwendo wa kuzira, mwendo wa kunyanyuka kutoka.
Ila hizi nywele sijaelewa mshikaji wangu vipi?
Tutaendelea kuwapa.
Darema katisha.